Yes, mechi ya leo ilikuwa nzuri sana, ilikuwa mechi ya kuvutia na nafikiri mchezo wa leo, the way Simba alivyocheza leo, na nafikiri mashabiki wengi wamefurahi, si tu kwa sababu ya kupata matokeo ya point 3 na magoli 4, hapana. Nafikiri ni Simba ambao walihitaji kuiona kwa muda mrefu, ni Simba ambayo wamekuwa wakipiga kelele muda mrefu kwamba inaonekana ikicheza mpira, inaonekana ikicheza mpira wa kuungaunga. Haya, hamna formula sahihi ya timu yao wakiona ikicheza mpira wao mzuri uwanjani ambao wameizoea. Kwa hiyo nafikiri kwa leo ndo Simba ambao walikuwa wamehitajia kwa muda mrefu, na ndo maana kila shabiki wa Simba amefurahi. Na hata ukiangalia mtandaoni mashabiki wanavyohojiwa, wanavyozungumza, wanaonyesha ni jinsi gani kwa shauku ya kuiona Simba hii ambao wameiona leo, kwa sababu kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukipiga kelele kuhusu Simba kwamba wacheze mpira mzuri wa kuvutia. Yes, sometimes wanapata matokeo, lakini wanapata matokeo wakati mwingine kwa sababu tu ya ukubwa wa timu kwamba ni Simba, tofauti na uhalisia, tofauti na leo walivyocheza. Leo wamecheza mpira mkubwa sana, mpira wa kujitoa. Kila mchezaji alikuwa anataka mechi, kila mchezaji aliyeingia kaonyesha performance, walioanza na waliotokea sababu wamecheza mchezo mzuri sana. Kwa hiyo nafikiri kwa wana Simba wengi furaha yao si kwa kupata point 3 wala kushinda goli 4, bali ni performance ya wachezaji wao na aina ya timu ilivyokuwa ikicheza katika mfumo yao yote mitatu ambayo kwa wamepangilia uwanjani. Kingine, furaha kubwa kwa wana Simba ilikuwa ni kuona usajili wao unaanza kulipa, kwa maana ya washambuliaji wao ambao aliyeanza kafunga goli na aliyetokea benchi kafunga goli, kwa maana ya Fred, na aliyeanza kwa maana ya Jobe kafunga goli. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri vile kwa mchezaji kwamba unaenda kwenye ligi ngeni, mechi ya kwanza umepita bila goli, mechi ya pili unafunga goli, ni kitu ambacho kinakupa wewe nafasi ya kujiamini zaidi na kuanza kutoa maarifa na uwezo ambao wamefanya watu wengine wa kusajili, kwa sababu walikuona katika uwezo wako ambao uliweza kuonyesha. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa mchezaji akianza kwenye ligi ngeni kama hivyo anapata goli na anaipa timu ushindi kwa namna hiyo na akawa amehusika hasa kwa mshambuliaji, ni kitu kizuri sana. Nafikiri Fred na Jobe wamekaa sasa hivi wakitazamana hivi wanaona yes, hiki ndio kitu ambacho wana Simba kiliwafanya watufuate na sisi tumeweza kutimiza majukumu yetu katika performance ambao wao wameweza kuifurahia. Nafikiri hicho ni kitu kizuri sana. Lakini pia kingine ambacho cha kuvutia zaidi kwa wana Simba na kwa mwalimu kocha Benchikha ni kwamba Simba imecheza mechi mbili sasa za ligi kutoka katika mashindano ya AFCON. Wamecheza bila namba 6 wao wa ulinzi ambao walikuwa wakimtumia kama namba 6 kwa maana ya Fabrice Luamba Ngoma, MT midfield teacher. Wamecheza mechi mbili na zote wameshinda with clean sheet. Ni kitu kizuri sana kwamba pasipokuwa na namba 6, tunasema ni mlinzi wa masenta beki hayupo ambaye amemtegemea kila siku, nafasi yake anacheza Babakari ambaye ni usajili mpya, Babakari Sali, usajili mpya ambao umekuja katika msimu huu na anaonyesha performance nzuri. Timu inaenda mechi mbili with clean sheet, ni kitu kizuri sana kwa mwalimu Benchikha. Nafikiri anakuwa na ile amani ya kwamba hata kama ikitokea emergency Fabrice Luamba Ngoma akapata majeraha, na kuwa na sabu ambayo ni sahihi zaidi kwangu na inaweza ikanipa matokeo positive moja kwa moja. Kitu kingine ambacho kinafurahisha zaidi ni kwamba unaitazama Simba ambayo inabadilisha walinda milango, kwa maana mechi mbili zote mfululizo, mechi na Mashujaa na mechi ya leo dhidi ya Tabora United. Mechi ya Mashujaa alidaka Aishi Manula, Simba akatoka with clean sheet, and today amedaka Ayub Black Lady and Simba imetoka with clean sheet. Ni kitu kizuri sana kwa mwalimu kikao kitazama timu yako kwamba unafanya rotation, but rotation ambayo haikuathiri moja kwa moja, bado inakupa positive impact, na ni kitu kizuri sana kwa wao walinda milango kwamba okay, mwenzangu ameanza katoka na clean sheet, it means kwamba hata siku mimi nikipangwa atakuwa nionyeshe top performance ambayo itanisaidia mimi kuendelea kuaminiwa vyema zaidi na mwalimu. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu vya msingi sana. Lakini ukiutazama mchezo wenyewe ni kwamba Simba alitawala karibia dakika zote za mchezo, amecheza mpira mzuri sana. Yaani kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka dakika 90 zinamalizika, Simba amecheza mpira mzuri sana. Na good news ni kwamba before the match Clatous Chota Chama alinukuliwa akisema kwamba matatizo yaliyotokea ni changamoto za kawaida katika maisha yetu ya soka. Hivyo basi haina haja ya kuendelea kuyazungumzia zaidi kwa sababu tayari ishatokea na yashamalizika, na kama ishamalizika nipo hapa kwa ajili ya kuipigania Simba na tuko hapa kwa ajili ya kutafuta kurejesha heshima mataji yetu. Hivyo basi my focus ni kwamba nipo saizi akili yangu yote ni kuipigania Simba, na ukiangalia mchezo wa leo alivyo perform, na nafikiri ni Chama ambaye hajaonekana kwa muda mrefu na ni Chama ambaye wana Simba kumuona kwa muda mrefu. That's why kila touch yake wana Simba walikuwa wakipiga kelele sana, akisema yes, huyu ndio Chama tulimzoea, kwa sababu kacheza kwenye performance kubwa sana, assist mbili kwenye mchezo mmoja, sio kitu kidogo. Mtu ametoka kwenye migogoro kama hiyo. Nafikiri ile peace of mind Inaanza kurejea kwake sasa. Kacheza kwenye performance kubwa sana ambayo muda mrefu sana wana Simba hawakuiona. Hivyo basi nafikiri ndo maana halisi ya kwamba mtu unaamua kusahau vyote vilivyopita, unaamua kurejea kwenye majukumu yako ya kazi yako, kwa sababu mpira ni kazi yako. Hata kama imetokea migogoro utasema kwamba ucheze kwa kinyongo, bado haikusaidii, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndo hayo ndo maisha yako ya soka. Na nafikiri na Chama kaonyesha ile maana halisi ya professional kwamba before the match kaongea maneno kama yale pale, and kwenye mechi katenda, na achilia mbali assist zake, performance yake kwa juu sana, kawadhalilisha sana mabeki wa pembeni, kwa sababu alikuwa akitokea, kuna wakati anatokea pembeni, kuna wakati anakuja kati, alikuwa ni Chama ambaye anacheza kwenye free role ambayo ilimfanya aperform zaidi, na huyu ndo Chama ambaye nafikiri kama ataendelea kuperform hivi basi kina Fred, kina Jobe watafunga magoli mengi sana, kwa sababu Chama sio tumekuwa tukimtazama ligi yetu kwamba ndo playmaker pekee ambaye kwa mechi kwamba ligi inavyomalizika anakuwa na assist nyingi sana, lakini kwa msimu huu toka uanze hakuwa kwenye good performance, na nafikiri na kubadilishwa namba kutoka kucheza kwa namba 10 akawa anachezeshwa kama pembeni na mwalimu aliyepita kwa maana ya kocha nani jina imenitoka kidogo, ambaye kaondoka juzi kati kabla ya Benchika kurejea ujio wa Benchika. Yes, amekuwa akitokea pembeni sana, lakini kwa saizi anakuwa akifanya rotation. Kuna wakati anatokea pembeni, kuna wakati Saido anatokea pembeni afu yeye anaingia kati, na nafikiri performance hii ya yeye, yani yeye akiruhusiwa kucheza kama free role ni Chama ambaye anakuwa ni hatari zaidi, zile touch zake, kufikiria kwake, zile kosi zake akipiga pasi za mwisho zile, kuna pasi inaitwa killer pass, amekuwa akipiga sana, na kitu ambacho ni kibaya zaidi kwa wapinzani. Kwa hiyo sasa ni Chama ambaye kaperform katika to the maximum, of course kaperform kwenye level ambayo wana Simba wengi hawakuiona, that's why wamemshangilia sana. Kwa hiyo all in all ni kwamba Tabora United walikuwa wameingia kwenye 18 za Simba, hawakuwa na namna yote ya kutoka tena, hasa kwenye Simba hii ambayo kwa sasa wanahitaji kwamba wanahisi washapoteza kila kitu, wanahitaji kupambania mahitaji yao ambayo wamekuwa wakiyapata. Tayari washachukua ngao ya jamii, wapo FA, wako kwenye ligi. Kwa hiyo sasa nafikiri kwa sasa hizi sasa kwa morale waliokuwa nayo, hata mechi ya tarehe 9 dhidi ya Azam nafikiri itakuwa ni mechi ngumu tofauti na wengi ambavyo walikuwa wakiichukulia kwamba itakuwa ni mechi nyepesi kama performance ya Azam na Simba ilivyokuwa imepoteana hapo kati.